9 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Mimi niko vizuri sana. Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakuu wa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki waliokutana leo jijini Dar es Salaam kwa kikao cha dharura cha siku moja wamefikia makubaliano ya awali kuhusu kuanzisha uhusiano wa kibiashara na mataifa ya Ulaya. Taarifa ya Salum Mwinyimkuu aliyehudhuria mkutano huo inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Wakuu hao kutoka mataifa ya Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na Tanzania, licha ya kukubaliana huko, wameitaka Jumuiya ya Ulaya EU iongeze muda angalau wa miezi 3 ili Jumuiya ya Afrika Mashariki ijiridhishe na mpango huo kabla ya kufikia maamuzi ya kutiliana saini. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akitangaza uamuzi uliofikiwa na viongozi hao, amesema kuongezwa kwa muda huo kutatoa fursa ya kufanyika majadiliano ya mawaziri wa nchi wanachama wa EAC kuangalia faida za ushirikiano huo bila ya kuleta athari kwenye mageuzi ya viwanda.
Tumejipa angalau muda wa miezi 3 tuendelee kujadiliana tena ili kusudi tukiafiki na kupata majibu ya baadhi ya maswali haya na yale mengine tuweze kukubaliana kwa ajili ya kusaini. Na hivyo tumepanga kwenye mwezi Januari mwaka kesho tuweze kukutana tena.
Kufuatia uamuzi huo, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akatoa rai kwa Jumuiya ya Ulaya kutoiadhibu Kenya kwa sababu ilishatia saini ya kukubali mpango huo bila ya kuzishirikisha nchi wanachama wa jumuiya hiyo.
Don't punish Kenya. In January we shall give you our collective answer. Our collective answer is better than fragmented answers.
Ndani ya mkutano huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame na makamu wa rais wa Kenya William Ruto nao wakapata fursa ya kuzungumza.
First, we need to remain ambitious about our shared vision for East Africa and continue to challenge ourselves to do more and do better.
Kuna msemo unaosema mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Na kwa sababu sisi ndio tuliotafuta kazi hii ngumu, lazima tufanye. Na wewe kwa hekima nyingi umetuongoza katika kukamilisha shughuli hiyo.
Katika mkutano huo wa dharura wa 17 umemalizika kwa Sudani ya Kusini kutambulishwa rasmi kuwa mwanachama hai wa jumuiya hiyo na kufanya idadi ya nchi wanachama kufikia 6.